Napenda niwaambie, niwape maagizo ZSSF. Isiwe baada ya kujenga kituo hiki kazi yenu imekwisha. Nataka muhakikishe mnapata kampuni za uhakika za mabasi ya kisasa. Hatuwezi kuendelea kuwa na mabasi vurugu katikati ya mji. Lazima mabasi madogo madogo yaishie huko katika hayo masoko na maeneo niliyoyasema. Huku mjini yaingie mabasi ya kisasa, mabasi aidha yatakayotumia umeme au mabasi yanayotumia gesi asilia, ili tuondokane na uharibifu wa mazingira, ili tuondokane na vishindo katikati ya mji. Kama Mji Mkongwe tunaendelea kuharibu nyumba zile, lazima sasa tuende na kama dunia inavyokwenda, vituo vya kisasa, mabasi ya kisasa, utaratibu wa kisasa. Haya ni maagizo na nataka yafanyike, na wahusika wote tuje tuzungumze, tuone kwa jinsi gani haya tunatimiza. Nataka Zanzibar tofauti. Maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na taasisi za serikali zinazohusiana na masuala ya usafirishaji zikae na mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF na kuanza kupanga utaratibu wa usafirishaji utakaotumika pamoja na njia za kupita mabasi ili vituo hivi vikikamilika vianze kufanya kazi haraka iwezekanavyo.
Uwekezaji huu vile vile ni moja ya utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na katika mwelekeo huo, Mheshimiwa, niombe vile vile nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mjini. Tunakushukuru sana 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 kwa kuwa umesimama imara kuhakikisha mkoa wetu tunatekeleza kikamilifu ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Rais, ujenzi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 8.6 za Kitanzania mpaka kumalizika kwake, ambapo hadi sasa malipo yaliyolipwa kwa mkandarasi ni shilingi bilioni 3.05 sawa na asilimia 35 ya gharama za ujenzi. Kazi za ujenzi huu ilianza rasmi mwezi Mei mwaka huu wa 2023 na tunatarajiwa kufanyika ndani ya kipindi cha miezi 10.
Mjini gari zitakazokuwa zinakuja mjini zile zinazoendana na hadhi ya mjini, kwa maana hadhi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi anayetaka vitu vizuri viingie mjini, na mabasi yetu na vifaa vyetu naamini vitakuwa vizuri zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.